Mungu hataki kufanya kazi. Wewe fanya kazi, fanya kazi. Unahitaji unapofanya kazi ulete na sadaka kanisani. Hivi jioni aibu kweli umeokoka, umeokoka kweli kweli. Jumapili ya kwanza unaingia bila sadaka, Jumapili ya pili unaingia bila sadaka, Jumapili tatu unaingia bila sadaka, Jumapili unaingia bila sadaka. Na wakati neno la Mungu linasema usiingie hemani mwa Bwana mikono mitupu, na unaingia mikono mitupu kwa sababu hauna kazi ya kufanya. Fanya kazi. Mungu anabariki mikono, anabariki kazi ya mikono yako. Usisubiri kama kuna vitu vinashushwa. Hapana. Kijana mmoja alimchungulia binti mmoja, baadaye akamwambia mchungaji wake, mimi nimempenda fulani, nahitaji ufanye process za kutoa mahari. Mchungaji akamuuliza, mahari unayo? Akasema ndio baba. Wakafanya process za kuuliza mahari, wakapanga na siku ya kwenda kupeleka mahari. Siku upande wa mwanamke wakuja kuchukua mahari, kijana amejifungia ndani anaomba. Wanamwambia wageni wameshafika, anawaambia nipeni muda, nipeni muda kidogo. Anaendelea kuomba, omba omba, akifungua macho, kumbe yeye alitazamia muujiza itashuka mbinguni zishuke hapo. Mwisho wa siku anasema, baba, mimi nilifanya kwa imani, nikafikiri zitashuka zije hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio ya kimungu hayanaga mkato, hayana mkato. Ili ufanikiwe katika Mungu, fuata kanuni za kimungu, fuata kanuni za kimungu. Watu wengi leo hawawezi kuinuliwa kwa sababu moja, si waaminifu, lakini pia wanataka wapate hela kubwa. 100,000 tu anapoipata inamfanya silale. Akiiweka chini ya godoro anakuja kuichungulia, naweza kaibiwa hapa, anaihamishia mahali pengine, anaenda sehemu nyingine, anaihamisha hamisha. Sasa huyu mtu akipata milioni 5 atakufa kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anza kutengeneza moyo wako ili uweze kustahimili na kumiliki mambo makubwa. Moyo wa kumiliki mambo makubwa. Mpe.